Mkutano wa Baraza la Wafanyakazi wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania unaotarajia kufungua hivi punde utakuwa ni mkutano wa 19 kufanyika. Tume Sheria katika kipindi chote hiki imehakikisha kuwa inatekeleza wajibu wake ipasavyo kwa kuhakikisha vikao vyote vya kisheria vinafanyika kwa kuzingatia agizo la Rais namba 1 la mwaka 1970 pamoja na sheria mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ajira na mahusiano kazini. Katika mkutano huu unaoanza leo, mada kuu nne zimepangwa kuwasilishwa na wajumbe kupata nafasi ya kuzijadili, na mada hizo ni kama zifuatazo. Mada ya kwanza inahusu wajibu na haki za wajumbe wa baraza. Mada ya pili itahusu maboresho ya uendeshaji wa mfuko wa taifa wa bima ya afya ya mwaka 2023, bima ya afya kwa wote, usajili wa wanachama kwa njia ya dijitali, fidia na changamoto zake kwa mafao ya wanachama. Mada ya tatu inahusu taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/23 na mwelekeo wa utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/24. Na mada ya mwisho itahusu, ambayo ni mada ya nne, itahusu protokali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2022/23 Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania iliidhinishiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutumia kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 666 na 29 elfu, na kati ya fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 730 320 elfu ni kwa ajili ya mishahara na kiasi cha shilingi bilioni 3 935 milioni 705 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Hata hivyo, hadi kufikia tarehe 30 Juni 2023, tume ilipokea jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 82 elfu na 432 sawa na asilimia 87 ya bajeti iliyoidhinishwa.
Nawashukuru sana kwa kunialika kuja kufanya mkutano wa 19 wa Baraza la Wafanyakazi wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Huu ni wasaa mwafaka wa kujadili kwa mapana na marefu mustakabali wa tume. Mkutano huu ni wa muhimu sana, hivyo ningependa kila mtu aliyepo hapa ukumbini awe huru kuchangia mawazo yatakayokuwa na msaada katika kujenga tume. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuipongeza management ya tume kwa kuona umuhimu wa kuendesha mkutano wa baraza, jambo ambalo ni muhimu katika kuimarisha dhana ya demokrasia mahala pa kazi. Ndugu mwenyekiti, maada kuhusu wajibu wajumbe wa baraza la wafanyakazi ambayo itawasilishwa na afisa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ni muhimu sana, kwani ikumbukwe kuwa bila kujua wajibu wa wajumbe wanaweza kudhani kuwa jukumu lao kubwa ndani ya baraza ni kulalamika, kulaumu, kushutumu ama kukosoa na mambo mengine kama hayo. Hivyo basi, kufanya mkutano ya mabaraza iwe ni uwanja wa fujo badala ya kuwa na mahala pa kurekebisha katika kujenga tume yetu. Mada hii itawasaidia wajumbe kutoa michango chanya kwa maendeleo ya taasisi. Baraza hili ni kikao kikubwa chenye dhama kubwa na dhima kubwa sana katika maendeleo ya taasisi yoyote hiyo. Ni matumaini yangu kuwa vyote mliopata bahati ya kuwa wajumbe wa baraza hili mtatumia vizuri fursa hii katika kuboresha hatima ya tume katika kila nyanja. Taasisi inatumia fedha nyingi kuendesha mkutano kwa namna hii, hivyo kuingia katika baraza bila kujua jukumu lako la msingi ni sawa na wizi tu, kama wizi wa aina nyingine. Hivyo basi, kwa mjumbe utakuwa hujaitendea haki nafasi na baraza la wafanyakazi katika eneo ambalo wewe unatumika vizuri. Hivyo wenzangu, maeneo mahali mlipo na mmepata nafasi kuwa wajumbe wa baraza mnaowakilisha kutokana na taasisi zenu, tujitahidi kuwa na michango chanya na sio kulalamika, kulaumu na kushutumu tu bila kuja na mawazo mbadala ya kipindi au nini kifanyike, kipi kifanyike au ni nini kifanyike ili kutatua changamoto zilizopo. Aidha, Unapokuwa na hoja kinzani na mwenzako tujaribu na kutumia lugha yenye staa na sio kufokeana. Maana yako maeneo unakuta badala ya mtu wa kuwasilisha taarifa ile inayostahili jambo, badala yake yeye ni kufoka na kutoa taharuki kwa watu wanaomsikiliza. Sasa baraza hili iwe ni sehemu ya kutafakari na kujenga hoja kupitia mada ambazo zitakuja kuwasilishwa kwenu.